Kazi ya kwanza imefanyika jana usiku. Mkurugenzi, chukua microphone. Naomba unieleze wanaotuibia hela za mapato yetu. Haiwezekani sisi tunalipa hela alafu kuna watu wanafanya nini? Hey, sisi tunajua tunachangia barabara, tunachangia mambo ya miundombinu za afya, alafu kuna njemba zinafanya nini? Hao tunamalizana nao sasa hivi. Aya, mkurugenzi, tupe maelezo kazi nzuri uliyoifanya jana usiku.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi halmashauri ya wilaya ya Karatu tuna zao la kayabo, samaki kutoka maeneo ya Mang'ola. Sasa kuna watumishi wetu ambao sio waaminifu, walitumia fursa ya kujipatia pesa kwa udanganyifu kwa kutengeneza risiti feki za ukusanyaji ushuru. Kwa kawaida gari moja la wale samaki huwa tunatoza shilingi 1,500,000. Kwa hiyo wale watu walikuwa na printer feki ambayo ukiiona ile risiti ilikuwa inasoma kama imekusanywa na halmashauri ya wilaya ya Karatu, lakini si risiti halali ya halmashauri ya wilaya ya Karatu. Tulipata taarifa kutoka kwenye vyanzo vyetu vya watu waaminifu kutoka maeneo ya kule, na mimi kwa kawaida nikipewa taarifa huwa sishirikishi mtu, naenda mwenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jana kuanzia saa 3 nilikesha maeneo ya Mang'ola, tukavizia yale magari. Ni kweli kulikuwa na magari mawili, tukaweka mtego. Yale magari mawili yalikuwa yamekatiwa zile risiti zote feki za shilingi 1,550,000, zile risiti jumla ilikuwa ni milioni 3, lakini zile milioni 3 zote hazikuweza kuingia katika mfumo wa halmashauri. Nilishirikiana na watumishi wa halmashauri tukaenda kukagua kwenye mifumo, zile risiti zote hazisomi na tukayakamata yale magari. Lakini yale magari kwa sababu tulikuwa tumetengeneza mtego, tulichofanya tukawanyang'anya wale zile risiti, na huo mchezo ulikuwa unachezwa na watumishi wetu wawili ambao kwa tulikuwa tumewatambua mpaka leo asubuhi. Mmoja aliweza kutukimbia kule Mang'ola muda wa saa 11 alfajiri ambao tulikuwa tumeweka mtego wa kumkamata, lakini tulifanikiwa kukamata simu zake mbili, laptop, na tulimkuta na fedha taslimu shilingi 1,800,000. Wallet ilikuwa na shilingi 64,000. Vile vitu vyote tunavyo na tumeshafikisha kwa OCCID, ameshachukua maelezo na hao watu wanaanza kutafutwa. Lakini wakati asubuhi tunataka kutoka pale, ikaingia message moja ya mtu ambaye yuko ndani ya halmashauri ya kwetu kabisa, na mimi namfahamu, kaandika message kwamba Mwamba, na hiyo neno alitumia Mwamba, waambie wale vijana wachane zile risiti, kwa sababu naona alishapata taarifa ya mimi kuwa nazunguka usiku kucha. Lakini huyo mtumishi tunaye pale na tulishamwambia OCCID amchukue kwa ajili ya hatua zingine. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio hiyo iliyotokea jana usiku.
Haya, OCD yuko wapi? Tupe majibu, mmeshawachukua au hujawachukua?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa hivi ninavyoongea kuna watumishi wawili tayari wako kule wanahojiwa na OCCID na wengine tunaendelea kuwatafuta kwa yule aliyetoroka, na tunaendelea kubaini kwa wale wengine ambao wamehusika na hilo nani, lakini bado walikuwa hawajahusika alikuwa hawajaonekana moja kwa moja. Na tutaendelea kujulisha maendeleo ya kesi itakapokuwa inaendelea na upelelezi wake zaidi.
Asante. Sasa mkurugenzi, kazi yako ni kusaka mtandao wote. Hao hawawezi kuwa wawili tu, watakuwa wako. Sisi tunataka pesa yetu tukiitoa inaenda pahala panapo. Kwa kuwa kule jiji kule Arusha wako saba wanahangaika na TAKUKURU. Hawa tutawanyoosha tu. Haiwezekani watu maskini wanatoa pesa zao alafu wale mnaokusanya mnaitana mwamba, mnakula hela zetu. Kwa wale mtandao wote unaohusika, tunaomba na tunawasihi, tukirudi tena hapa Karatu tuongelee ongezeko la nini? La mapato, kwa kuwa ni sehemu muhimu yenye vivutio na ina wageni wengi. Lazima hata barabara zenu za hapa zifanane na mapato